Bwana. Haleluya. Yesu, asante. Asante Baba. Asante Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kuabudu kwa ajili ya kuikaribisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kurudia wimbo wetu wa kwanza, Hosana. Hosana ndiwe Mungu wetu. Haleluya. Amen. Imba katika roho. Mwachilie Roho Mtakatifu. Acha Roho azungumze na Baba. Haleluya. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana, nani kama wewe? Hosana, imba Hosana, Hosana Bwana, nani kama wewe? Oh, imba Hosana, Hosana, nani kama wewe? Oh, imba Hosana, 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 nani kama wewe? Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 Bwana Yesu. Yes.
Hapa na ua moja, ile ya sadaka na ua moja la pale madhabahuni, ili nitegeshe hii kamera ijitegemee yenyewe.
Ile nani?
Ya sadaka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Barikiwe. Karibisha madhabahu tuende kusikia anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Tuwe tayari kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu anasema na sisi kupitia madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana unatakiwa kufurahi, kuchangamka. Haleluya.
Amen.
Tufungue katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 7.
Chukue ua moja niweke kwa
Huo sitaziba.
Muda huo tunajiandaa kwa ajili ya ujumbe kumkaribisha mchungaji kiongozi atakayenena. Tutafakari katika kitabu chetu cha Wafilipi. Fungua Biblia zetu, angalia kitabu cha Wafilipi. Pale ulipopata mtu mmoja anaweza akanisomea. Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 6 na wa 7.
Neno la Bwana linasema,
Amina.
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Ameni. Neno la Bwana linasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kusali na kuomba. Kwa hiyo tiba moja muhimu dhidi ya hofu ni maombi. Haleluya. Tunapokusanyika mbele za Bwana tuombe. Tuombe bila kukoma, tuombe kila wakati, haja zetu zipate kujulikana na Mungu. Kwa hiyo tunapomwamini Mungu lazima tufurahi, na tunapofurahi tunapata nguvu zaidi za kukumbuka neema ya Mungu, za kuwa na karibu na zile ahadi ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatafakari ama tunafurahi, unakumbuka ile ahadi ya Mungu, unakumbuka ile neema yake, unakumbuka zile ahadi zake. Kama asingelikuwa ni Mungu, mimi na wewe tungekuwa wapi? Ahadi ya Mungu kwamba tunapookoka ama tunapomtafuta yeye tutamuona, ataonekana kwetu na atapata kutujaza. Kwa hiyo tunaposali tunampa Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu, ama unampa Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Toa muda wako, kwa sababu ndo kusudi la Mungu alilotuumba. Haleluya. Kusudi langu mimi na wewe la kuwa hai mbele za Bwana ni kumwabudu. Kwa tunapokutanika kusali, tuwe nyumbani, tuwe kanisani, tuwe kwenye vikundi vya maombi au vikundi vya nyumba kwa nyumba, tunampa Mungu nafasi ya kutimiza lile kusudi la kuumbwa kwetu ndani yetu. Haleluya. Na tunapoomba tunasemezana na Mungu. Wewe unaomba chumbani kwako, wewe unaomba kanisani, ama tumekutana mahala pa kuomba, unasemezana wewe na Mungu. Na katika kusemezana na Mungu unapeleka haja ya moyo wako, yaani unachohitaji Mungu akutendee. Haleluya.
Unasemezana na Mungu, uko kwenye chumba cha siri cha Mungu, unazungumza na Mungu, unazungumza na baba yako. Baba yuko tayari kutamani mtoto anahitaji nini. Leo yuko mbele zangu, mwanao yuko mbele yangu, anahitaji nini? Kweli Mungu anajua kile tunachomuomba, lakini anataka utamke, kwa sababu unapoingia katika siri yake unaenda kusemezana na baba yako. Ndio maana ya kuomba, niko hapa, nahitaji uniponye, nahitaji unifungue, nahitaji uniponye kwenye eneo la afya, nahitaji uniponye labda tumbo linauma ama uzao umekuwa ni shida. Unasemezana na baba yako. Haleluya. Tunajua hata mtoto leo hii ukimwomba kitu baba yako, huwezi kwenda baba nataka kitu fulani. Lazima kwanza uketi katika hali ya unyenyekevu na matamanio ya moyo wako upokee jibu lililo sahihi kutoka kwa baba yako. Unapomuuliza swali, baba anakujibu, na wewe unaweka umakini kwa baba yako, nini atakujibu? Tunajua wengi tunatamani baba atujibu majibu yaliyo mazuri, lakini wakati mwingine baba anaweza akatukemea kulingana na lile swali tunayomuuliza, au akakaripia. Yamkini tumeuliza vibaya, ama yamkini tumemuuliza si kwa wakati. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, tunapoenda kusemezana na Mungu, yeye ni baba yetu, anatusikiliza. Omba chochote kutoka kwake, atakupa. Kama kiko ndani ya muda atakupa, kama hakiko ndani ya muda atakwambia subiri, baada ya muda kadhaa nitalitimiza hilo. Haleluya. Kama vile baba wa mwili unaweza ukamwomba kitu kwa wakati huo akaangalia kwamba akikupa aidha kitakuangamiza, aidha kitakuharibu, au aidha kitakuletea maadui wengi. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa baba yetu wa mbinguni. Tunapoomba anaangalia muda, ile ahadi yake anayoileta kwako au kwetu iko ndani ya muda. Na umekuwa kwa kupokea hiyo ahadi, umekuwa kiwango gani katika roho kuweza kupokea hiyo baraka anayokupa na uwezo kuitunza hiyo baraka, kwa sababu Mungu ni Mungu wa faida, sio Mungu wa hasara. Anapotoa kukupa, anataka aone matunda ya kile alichokupa, anataka aone matokeo mazuri ya ile baraka aliyokupa. Kwa hiyo anaangalia umekuwa kiroho, umekomaa sawa sawa. Unaweza ukasimama ukamwambia adui, nyamaza, hii ni ahadi yangu ambayo Mungu amenipa. Huna nafasi wala mamlaka kusogea kwenye ahadi yangu. Haleluya. Kwa hiyo kila wakati unapopokea baraka ya Mungu inabidi uombe, uitunze hiyo baraka, uilinde hiyo baraka. Haleluya, mpaka izae matunda. Kushukuru ni shukurani zetu mbele za Bwana kwa matendo yake makuu anayoyatenda kwetu na hata yale ambayo hayajatenda. Ndio maana anasema haja zenu zijulikane na Mungu kwa kuomba, kwa kushukuru. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu hata kile ambacho hajatenda kwako, unaachilia nguvu ya Mungu kukitimiza, na anaona moyo wa shukrani kutoka kwako ukimshukuru. Maana tunajua watu wengi wanashukuru pale ambapo wanaona Mungu amenipa baraka hii, Mungu amenitendea hiki.
Hakika yake nakwambia, hata ukishukuru kwa kila ambacho Mungu hajatenda kwako, uwe na uhakika ni nguvu ya kuvuta hiyo baraka kuja kwako, ni nguvu ya kuvuta huo muujiza kuja kwako. Haleluya! Kwa hiyo inakuwa ni uvuvio unapomwambia Mungu asante, niliomba kazi bado hujanipa kazi, lakini nakushukuru kwa sababu ninajua huu si wakati labda wa mimi kupata kazi, lakini ninajua wakati ulio sahihi wa mimi kunipa kazi hakuna atakayezuia. Kweli nakushukuru kwa kuwa wakati wangu ulio mzuri unakuja. Haleluya. Huku ukiendelea kuondoa vile vikwazo ambavyo ibilisi ameviweka kwako. Tunajua Mungu anatupa kilicho chema na anatupa kilicho sahihi kwa wakati ulio sahihi. Kwa hiyo vile tunapokuwa tunaomba, kama ahadi imechelewa, kuwa na uvumilivu kwamba Mungu anawahi au Mungu anaweza akachelewa, lakini vile Mungu anavyochelewa sio kuchelewa kwamba amechelewa hapendi kukupa. Hapana, anasubiria wakati ule. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi, ni wakati ulio mtimilifu. Nyakati zingine zilikuwepo, lakini wakati wa Mungu ulio sahihi wa kumleta Yesu duniani ulipotimia tu alimtuma. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba tuwe wavumilivu kusubiri ile ahadi ya Mungu itimie kwetu. Haleluya. Hata kama ikibeba miaka 5, miaka 10, Mungu anakupa kilicho sahihi. Mungu anakupa kilicho na ubora ambacho kikileta kwako hakitaweza kuondoka na kinakuwa kina utukufu kwa Mungu. Haleluya. Kama unapokea baraka haujajua namna ya kuitunza, haujajua namna ya kuilinda, inaondoka mkononi mwako pia pasipo kujua. Lakini jambo ambalo umeomba kwa muda mrefu, unakuwa umejifunza vingi kupitia hilo jambo, unakuwa umeelewa vitu vingi. Kwa hiyo ile ahadi ya Mungu ikitimia kwako, unajua namna ya kuilinda, unajua namna ya kuitunza, unajua namna ya kuyatamia. Haleluya. Kwa hiyo hata adui akisogea ama uovu ukisogea, unaambia kaa mbali. Hii ahadi yangu niisubiria kwa Bwana miaka 10. Kwa hiyo hapo usicheze kabisa kwenye huu mbaraka wangu. Kaa mbali. Achana na mbaraka wangu. Shetani anajua, anaelewa. Kumbe katika kule kusubiri Bwana alikujenga misuli ya vita na alikujenga misuli ya imani. Alijua kwamba huyu sasa wakati umetimia, nikimbariki hataweza kupoteza hii baraka. Kwa hiyo uvumilivu tunauhitaji sana sana katika maisha ya Mkristo. Na unapovumilia, unapoichuchumilia ile ahadi yako, acha kulalamika. Haleluya. Maana malalamiko yako yatafungua mlango kwa adui. Unampa nafasi adui. Adui anakuwa anajiuliza, huyu Mungu amempa, hana uvumilivu, au amevumilia kidogo amechoka, anaanza kulalamika, anaunda mashtaka, anamwambia Mungu, sasa mbona huyu mtoto wako uvumilivu hana? Na vile unavyolalamika tunakosa kwa vinywa vyetu. Unaweza ukalalamika moyoni, lakini ukatamka kwa kinywa, ukamwona Mungu ni mwongo, ukamwona Mungu labda amechelewa. Kumbe ni yale mawazo yanakuja Ili utoke kwenye baraka yako. Tusome kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 8. Yakobo sura ya 5.
Biblia inasema
Karibu.
Yakobo 5:8,
Yakobo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9.
nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Amina. Neno lasema tuvumilie, tusilalamikiane. Mwamuzi amesimama katika malango. Haya ni malango ya midomo, malango ya vinywa. Haleluya. Kwa wale ambao tulipitia kwenye lango la kinywa watakuwa wananielewa zaidi. Unapokuwa unalalamika, unapokuwa unanungunika, adui amesimama, anataka lile neno linalotoka katika kinywa chako aweze kukutegea tanzi, aweze kukuhukumu. Kwa hiyo tunapokutanika mbele za Bwana au unapokutanika mbele za Bwana, huwa unaomba ndani kwenye vikundi vya maombi, unapokuja kanisani, ndipo tunaposikia maneno ya uzima, ya kutujenga, ya kututia moyo, ya kutuonya, ya kutuelekeza. Haleluya. Muda mwingine tunaweza kuwa tunaomba, lakini Mungu akakwambia hilo unaloliomba lisubiri ndani ya miaka 5. Kwa hiyo mshukuru Mungu huku ukiendelea kumwambia Mungu, nipe uvumilivu wa nguvu za Roho Mtakatifu, hili jambo liweze kutimia kwangu katika muda ulioupanga. Na Mungu anakutia nguvu, na Mungu anakupa uvumilivu, huku ukiondoa mafarakano, ukiondoa matengano, ama sisi kwa sisi, ama sisi na ndugu, sisi na marafiki, au kati ya mtu na mtu, huku ukiondoa kinyongo, ukiondoa wivu, ukiondoa chuki na kadhalika. Hivyo havipendezi kwa mtu anayemcha Mungu. Haleluya. Haipendezi kwa mtu anayemcha Mungu. Hatupasi kuwa na vinyongo. Tuwe na upendo, tuwe na tumaini, tuwe na imani, tuishi maisha ya usafi, tuishi maisha matakatifu, tukiendelea kumcha Bwana usiku na mchana. Tuangalie Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 25.
Neno la Bwana linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Haleluya. Neno linasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa imekaribia. Kwa tunapokusanyika tunatiana moyo, tunaonyana, mwenzetu hana furaha, jambo lipi limekusibu? Unatushirikisha, tunaomba pamoja, tunajilinda na ule uovu, tukiendelea kumtumainia Mungu mioyoni mwetu, tukiendelea kuutafuta ule uzuri wa Mungu na kuutafuta ule utukufu wa Mungu, na ile haki ya Mungu itaonekana kwetu. Tusome ule mstari wa 35, inasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba Mkiisha kuyatimiza mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Tunahitaji ule uvumilivu. Tunahitaji kukaa mikononi mwa Mungu. Tutafute vilivyo juu. Tutafute ufalme wa Mungu. Na tukitafuta ule ufalme wa Mungu, haya yaliyo ya mwilini Mungu atayatimiza. Haleluya. Haya yaliyo ya mwilini atayatimiza kwa sababu ni ahadi yake kwetu. Wewe tafuta ufalme wa Mungu. Mtafute Mungu na haki yake yote, atakupa. Na ukimtafuta Mungu atakubariki. Kama ni kazi atakupa, biashara yako ataibariki, kama ni ndoa yenye amani na furaha atakupa. Utafute ufalme wa Mungu. Nisomee katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amina. Anasema tutafute yaliyo juu kule Kristo aliko, maana uhai wetu umefichwa kwenye uhai wa Kristo. Kwa tunapotafuta kule Kristo aliko, hizi ahadi zitatimia kwetu. Haleluya. Tunajua Kristo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo yatafute ya kimbingu, tafuta siri za Mungu kule ambako Kristo ameketi, anazungumza nini juu yako? Swala hilo unalotaka Mungu akutendee, je, Kristo anakuambia nini? Ninaamini atakupa ujumbe. Yamkini hilo unaloliombea ni uovu ambao uliwekwa tangu kuzaliwa kwako au kabla hujazaliwa. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu atakwambia hilo unaloliombea nitakupa, lakini kuna agano la familia ama kuna maneno ya adui yalitamkwa. Kwa hiyo shughulikia hayo kwanza. Unasimama kuomba kwa kuharibu kwa damu ya Yesu na kujitenga na yale maagano na kujitenga na ule uharibifu na kujitoa wewe mwenyewe na baraka zako zote, ndipo ile baraka yako inapotimia kwako. Haleluya. Kwa hiyo haja za moyo wako zijulikane mbele za Mungu daima. Chochote unachokifanya mwambie Mungu. Lolote unaloliomba mshirikishe Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 25.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Mstari wa 26.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao?
Haleluya. Neno linasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, Kwa hiyo Mungu anajua yale tunayoyahitaji, anafahamu yale tunayomuomba. Kwa hiyo tunapotafuta ufalme wa Mungu atatubariki kwa sababu yote yako mikononi mwake. Tuendelee kumtanguliza Mungu, tuendelee kuomba, Mungu atatupa. Tukitoka nje ya Mungu hatutaweza kubarikiwa, kwa sababu tumetoka kwenye uso wake. Hizo baraka ambazo zinakuja si baraka za Mungu, ni baraka za kipepo. Kwa hiyo tudumu katika kusali, tudumu katika kuomba, tudumu katika kushukuru, huku ukisikiliza maelekezo Mungu anakuambia nini. Kwa sababu tumesema unapoomba unasemezana na Mungu. Katika kule unakosemezana, weka usikivu wako. Mungu anakusemesha nini? Kila anachokusemesha kifanye, maana Mungu anapenda utii. Siku moja nilikuwa naomba sana kwa ajili ya baraka. Naambia Mungu nibariki kwenye eneo la uchumi. Uchumi umekuwa mgumu kwangu. Kila ninachokifanya hakifanikiwi. Nakosea wapi? Mimi naomba, natoa fungu la 10. Mbona mambo yanakuwa mabaya? Katika kuomba Mungu akanipa jibu. Ondoa kizuizi kilichowekwa tangu kuzaliwa kwako juu ya uchumi wako. Ukisha kiondoa, usiache shukurani, usiache fungu la 10. Na mimi nikamuuliza Mungu, shukurani natoaje? Anipe ule utaratibu wa kutoa. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Akikuuliza swali, ukimuuliza swali akikujibu, nawe ukachukua hilo swali kama hujaelewa ukamuuliza swali, anakupa jibu. Kama huelewi utaratibu pia anakupa utaratibu. Akaniambia kila mwisho wa mwezi utatoa sadaka ya shukrani, na hiyo itafunga mlango wa mwezi unaoisha, utafungua na mlango wa mwezi unaoanza. Kwa hiyo ninapoingia tuseme mwezi wa 9, ninaingia na zile baraka za mwezi wa 9. Na ninapotoa sadaka ya shukrani ama kutoka mwezi wa 8 na kuingia ule mwezi wa 9, sitoi kimya kimya wala sitoi kwa kukurupuka. Naiandaa kwanza, naiombea, namwambia Bwana, hii ni sadaka yangu ya shukrani kutoka huu mwezi wa 8. Nimepita na wewe, nimepitia magumu sana, lakini nimekuona. Nimepitia vikwazo vingi sana, lakini nimekuona. Mkono wako umeambatana pamoja na mimi. Adui alitamani kuniangamiza, adui alitengeneza mauti, lakini ulinitoa ukanipeleka viwango vya juu. Ninakushukuru juu ya huu mwezi wa 8. Na nasema asante kwa sababu mwezi wa 9 unaingia. Hili ni lango langu jipya la mwezi wa 9. Mlango wa habari njema kwangu, mlango wa mafanikio kwangu. Zile habari mbaya ambazo shetani amezitengeneza mwezi wa 9 zinyamaze kimya, bali habari njema ya ufalme wa Mungu isikike zaidi masikioni mwangu, ninapotembea, ninapokaa, ninapozungumza. Uzungumze na mimi Yesu Kristo kupitia ndani ya moyo wangu. Na zile ratiba zote ambazo adui amezipanga mwezi wa 9 katika siku, wiki na saa na dakika kuleta uharibifu kwangu, na ziharibu kwa damu ya Yesu. Hii sadaka inivushe mwezi wa 9, inivushe mwezi wa 9, na nitarudi kukushukuru mwisho wa mwezi na lango la mwezi wa 10 katika jina la Yesu. Haleluya. Alafu unamwambia Mungu unatamani Mwezi wa 9. Maana sema hukuniomba nikupe, omba nipate kukupa. Kwa hiyo kile ninachokitamani nikipate ndani ya mwezi huu, ninaomba, ndipo napoachilia sadaka yangu. Na nimemwona Mungu sana akinipeleka viwango vingine. Hata yale magumu ambayo nilikuwa napita kwa ugumu, nilikuta yanakuwa marahisi, yanakuwa mepesi. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, muulize Mungu na weka usikivu wako kwa Mungu. Maana hiyo tumesoma kwamba usiombe kama watu wa mataifa wanaopayuka payuka. Ni yale maombi ambayo unaomba, yani muda wote unaomba kwa sauti ya juu, haujipi muda wa kumsikia Mungu kwa kile ulichoomba. Kama umetenga masaa 3 ya kuomba, hayo ni masaa yako unazungumza na Mungu. Ni mfano wewe unamwendea baba yako. Ukienda kwa baba, unazungumza na baba muda wote, humpi nafasi ya baba kukujibu ndio au hapana. Ukimaliza amenyamaza. Mwambie sasa, baba mbona hanijibu? Au mbona baba amenijibu sijasikia? Kwa sababu ulikuwa unaenda moja kwa moja kwa mazungumzo moja kwa moja bila kituo, bila kumtazama kwamba aidha ana ujumbe wa kujibu au aidha alikujibu, lakini kwa kuwa ulikuwa unazungumza moja kwa moja ukashindwa kusikiliza lile jibu alilokujibu. Haleluya. Kwa hiyo ukipanga masaa 3 yako ya kuomba, ama lisali moja la kuomba, ama masaa 2 ya kuomba, omba dakika 45, dakika 15 ziwe za utulivu, kusikia kutoka kwa baba yako. Anakuambia nini juu ya ile ombi uliloomba. Ama unaweza ukaomba lakini ukasikia kuna sauti inazungumza ndani. Stop kuomba. Sikiliza ile sauti ya ndani, ndio Mungu anazungumza na wewe. Anakuambia nini? Yamkini lile unaloliombea anakuambia mwanangu, nishakupa. Lakini kwa kuwa unaenda kwa maombi ya mwendelezo pasipo kusikia au kumsikiliza, unaweza ukaendelea kuomba, kumbe tayari unalo. Lakini kama ungemsikia Mungu kwamba tayari ameshakupa, ungebadilisha maombi, ungeanza maombi ya kushukuru. Mungu, asante kwa sababu umeshanipa. Asante kwa sababu lishatimia. Nataka hili lidhihirike sasa katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa sababu tunaanza kumiliki katika ulimwengu wa roho. Tukipokea kwenye ulimwengu wa roho, ndo tunapopokea kwenye ulimwengu wa mwili. Ukijua kwenye ulimwengu wa roho umeshapokea, kwenye ulimwengu wa mwili ni rahisi. Haleluya. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kusali, endelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Usichoke wala usizimie moyo. Shindana kweli kweli. Tuwe wajasiri kumpinga adui. Tusogee kwenye uwepo wa Mungu, yote yanawezekana. Uwe una tatizo la kikazi, tatizo la biashara, ama ni afya, ama ni mambo yanaenda si sawa, mtafute Mungu. Yote tuliyapata kwa kumtafuta Mungu, kwa kuketi katika uso wa Mungu na kuzitafakari njia za Mungu. Aliyafanya, hakutuacha, na baraka zake zinaendelea kutimia kwetu. Kila baraka inayokuja kwako haiji kirahisi, mwana wa Mungu. Simama upigane vita, shindana kweli kweli. Kwa wale ambao tunasoma Efeso sura ya 6 kuanzia 9 ile mpaka 12, Neno. Unapokuwa nyumbani, tenga muda wa kusoma neno, kula neno. Roho yako ikishiba neno vizuri, ule uovu utakaa mbali na wewe. Muda mwingine tunaweza kuwa tunaota ndoto mbaya, lakini kumbe roho zetu zimebeba vitu vibaya. Roho yako usipoilisha kwa neno la kimungu, shetani atailisha hiyo roho. Ndio maana unaona muda mwingine unaota mandoto mabaya, au unatolewa unaenda kwenye vitu vingine ambavyo si vizuri, kwa kuwa umeacha neno. Jipime, jicheki wewe mwenyewe. Kama unasoma neno kila siku, utapata maono mazuri, roho yako itakuwa na afya. Zile takataka za zamani ulizozaliwa nazo, lile neno linaondoa na kukata na kuharibu. Lakini acha kusoma neno wiki nzima, utashangaa mara uko maporini, mara uko makaburini. Nini? Umeacha kulisha roho yako neno. Kwa hiyo shetani ile roho anailisha maneno yake na uovu wake. Kuendelea kuketi kwenye siri ya Mungu, ukae katika salama ya Yesu Kristo. Ile Zaburi ya 91 naipenda sana na inanipa nguvu, na ninaipenda sana Zaburi ya 23, na napenda sana Zaburi ya 128, na napenda sana Zaburi ya 77. Hiyo inakupeleka vile ambavyo unaona unasema, nimeghafilika, acha nirudi. Zaburi ya 77 inanirudisha. Ninapoona labda nimetetereka, hapa kuna nini? Zaburi ya 91 inanirudisha. Aketie mahali pasiri atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Alafu nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Uoga wote, hofu yote, mashaka yote yanaondoka. Inanirudisha kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Ninajua kwamba mimi Mungu aliniumba kwa mfano wake, natakiwa kukaa kwenye uwepo wake. Lile wingu lake liniatamie, lile wingu lake linifunike, lile wingu lake linitangulie. Kumbe Bwana ndiye mwamba wangu, kumbe Bwana ndiye ngome yangu, Bwana ndiye jemedari yangu, Bwana ndiye kigao changu, Bwana ndiye moto wangu. Haya mengine kauka kwa jina la Yesu. Niachie nipite. Kama ni vikwazo, hama, achia njia zangu, hama, achia baraka yangu. Nimeketi magotini kwa Bwana, alafu yeye ndio mchungaji wangu, ananilinda. Hiyo miungu inayopiga kelele, nyamaza. Mizimu inayopiga kelele, nyamaza. Wanaonena kwamba sitafanikiwa, nyamaza, maana Bwana ndio mchungaji wangu, na baraka hizi ameniahidia, nikimfuata atanipa. Wewe ni nani kuzuia hizi baraka? Nami nimeketi kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Na maana Bwana alimwambia Ezekiel, u nani wewe mlima mrefu unayesimama mbele yangu? Utashushwa na kusagwa. Kwa unasimama kwenye ujasiri ule wa Roho Mtakatifu, unasimama ukiomba, unaambia hili gumu lilokuwa kama mlima, shushwa na uwe tambarare. Mimi nimembeba Kristo. Vikwazo hivi kama njia zimepinda pinda, zinyoshwe kwa jina la Yesu. Unasimama kupita. Na kama ni vikwazo vinakuja ama ni magonjwa, unatoka hili unaingia hili, yako kwenye familia, simama, zuia zile njia za magonjwa. Mwambie Ibilisi, huo mto wa magonjwa uliofungulia ninaukausha kwa damu ya Yesu. Hizo chemichemi zako za magonjwa kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye kizazi chetu, ninaukausha kwa Jina la Yesu, unyamaze kwa damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni chemichemi iliyo hai. Ukiwa na neno hutasumbuka, utategua mitego yote, utaharibu mipango yote ya adui. Kwa hiyo endelea kusemezana na Bwana, endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Atakuongoza unapoomba, atakuongoza unapotembea katika ulimwengu wa roho, atakuongoza pale unaponena na Mungu. Yeye atakusaidia. Haleluya. Pale unapoanza maombi, kama unaona hujui cha kuomba, mkaribishe Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba. Warumi 8:26 ni mahala pake pale. Atembee na wewe kwenye maombi, akamate akili yako na moyo wako na fikra na kinywa chako, akuongoze kuomba sawasawa ipasavyo. Hakika yake ukiingia kwenye maombi na Roho Mtakatifu, utatoa mateka, utateka nyara na utatoka kwa ushindi, kwa sababu unaongozwa na Bwana na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana alibariki neno hili kwa utangulizi wa muda huu. Endelea kukaa katika uwepo wa Mungu, semezana na Mungu. Unapokuwa kwenye maombi, omba. Yaani unapokuwa umekaa, omba. Omba rohoni, chochelea moto. Unapokuwa unaomba, hata kama hujui unaomba nini, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hiyo inaondoa vile vikwazo vyote, inaondoa ule uharibifu wote, inakusogeza karibu na Mungu. Tunapokuja kusimama pamoja na Roho Mtakatifu kuomba, vile vikwazo vinaondoka, tabu vinaondoka, magonjwa yanaondoka, kwa sababu neno la Mungu liko ndani. Akili yako na mawazo vimeambatana na Mungu. Haleluya. Wimbo wa kuabudu mmoja.
Haleluya. Tuwe tayari kwa ajili ya kuabudu. Tunaenda kumwambia Yesu, kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Haleluya.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe
Asante Roho Mtakatifu, tunakutukuza kwa ajili ya haki na utukufu wako. Ni nani kama wewe? Oh, karibu Roho wa Kristo, karibu Roho wa Mungu. Ibada hii iwe katika uwezo na mamlaka yako. Ninapokutukuza Mfalme, ukajiinue, ukaonekane Baba. Kama sio wewe, tungekuwa wapi sisi? Kama sio wewe Mfalme Yesu. Oh Baba, tulikuwa walevi, tulikuwa wenye kupeleka mashtaka kwa watu. Ni neema tu inayotuhudumia Mfalme. Asante Bwana, ninaomba ni katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi na shangwe kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Endelea kuinuliwa sana kwenye ibada hii, sisi tupungue. Maneno haya yakapigwe mihuri ndani ya mioyo ya watu hawa ambao wako mbele za uso wako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye ametangulia. Haleluya. Ametuwekea msingi ulio bora wa maombi na namna ya kupeleka haja mbele za nani? Za Mungu. Na sahihi tunaingia tena kwenye kipindi hichi cha neno ambacho tutamuongelea Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Rudia tena, sema Roho Mtakatifu. Aha, tunaposema Roho Mtakatifu tunamaanisha ni Mungu na ni nafsi. Sema ni Mungu na ni nafsi. Tunapoongelea Roho Mtakatifu, ndugu zangu, sio nguvu au kanuni fulani inayotenda kazi. Haleluya. Nasema tunapoongelea Roho Mtakatifu hatuongelei nguvu au kanuni fulani inayotenda kazi. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu au ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Na tunapoongelea Roho Mtakatifu, maandiko yanatuthibitishia kwa wazi kwamba ni Mungu halisi. Kwenye kanisa leo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Narudia tena nasema kwenye kanisa la leo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Naona sisemi na watu. Kanisa la leo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Kwa sababu sio nguvu fulani au sio utendaji kazi fulani. Ninarudia tena ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Ni nafsi inayotenda kazi ya Mungu. Hebu naomba msomaji mmoja anisomee Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 na wa 4. Matendo ya Mtume au ya Mitume mstari ule 5 mstari wa 3 na wa 4. Matendo ya Mitume 3 4 5 3 4.
Neno la Mungu linasema, Petro akasema,
Ndiyo. Petro akasema, Anania,
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako?
kilipokuwa kwako?
Hakikuwa mali yako?
Na kilipokuwa kimeuzwa,
Na kilipokuwa kimeuzwa,
kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Je, kilipokuwa kimekwisha kuuza, je, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili?
Mstari wa 3 na wa 4, wa 3 na wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Sikiliza, haukumwambia uongo mwanadamu,
bali Mungu.
bali Mungu. Kwa hiyo inatuthibitishia kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu sio nguvu fulani kama watu wanavyosema. Haleluya. Bali Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Ni Mungu halisi. Haleluya. Wengine wanafikiria ni nguvu fulani inayotenda kazi. Ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Tunahitaji tuwe na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi kwenye kanisa la leo.
Amen.
Tunahitaji tuwe na Roho Mtakatifu katika kanisa la leo. Haleluya. Haleluya. Hebu nisome tena Wakorintho wa pili 3 na ule mstari wa 18. Wakorintho wa pili 3 na ule mstari wa 18.
Neno la Bwana linasema, lakini sisi sote
Anasema, lakini sisi sote
kwa uso usiotiwa utaji
kwa uso usiotiwa utaji
tukirudisha utukufu kwa Bwana
tukirudisha utukufu kwa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo
toka utukufu hata utukufu,
toka utukufu hata utukufu,
kama vile kwa utukufu utakao kuwako kwa Bwana aliye Roho.
kama vile kwa utukufu utakao kuwako kwa Bwana aliye Roho. Neno Bwana maana yake ni mtu mtawala. Neno Bwana ni maana yake mtu mwenye mamlaka. Bwana maana yake muumbaji. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Bwana aliye katika Roho. Huwezi ukamuona kwa macho, na sio nguvu inayotenda kazi fulani, hapana. Ni nafsi ya Mungu. Ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Hapo sasa utaona Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Utaona Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Ninaomba sana tuwe na hali ya kutafuta daftari na peni, tuwe tunaandika, kwa sababu hivi vitu vikipita vimepita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tujifunze na kumtafuta sana Roho Mtakatifu. Tunahitaji tujifunze sana maneno ya Roho Mtakatifu, maana ndiye Mungu, ndiye muumbaji, ndiye ujasiri wetu. Haleluya. Ndiye ni nini? Ujasiri wetu. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu hakuna udhihirisho wowote. Sio nguvu fulani anayetenda kazi, ni Mungu halisi amehusika kwenye maisha yetu halisi. Sasa nataka niongelee nini saa hii? Nataka nikusogeze tena mbele kidogo uone utendakazi wa Roho Mtakatifu katika sifa ya uungu wake. Narudia tena, nataka nikusogeze kidogo, nikuvute kidogo ili uone hivyo tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu tunamaanisha nini? Utendaji kazi wake ni nini? Weka masikio yako vizuri na shauku ya Roho Mtakatifu ianze kuingia ndani yako, uanze kutamanika, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kwa udhihirisho wa mistari hii miwili ya Matendo 5 mstari wa 3 mpaka wa 4 na Wakorintho wa pili 3 mstari ule wa 18, hapo tunaona Roho Mtakatifu ndiyo Mungu. Lakini nimesema na kusogeza kwenye utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika sifa ya uungu wake. Katika sifa ya nini? Ya uungu wake. Kumbe kuna utendaji kazi. Haleluya. Kuna utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika sifa ya uungu wake. Na ukiuelewa vizuri unaweza ukaingia katika vitendo, na hivyo vitendo vikakuaminisha. Vikisha kuaminisha hivyo vitendo, utaanza kukua kiroho. Hii mada ya Roho Mtakatifu tutaenda nayo. Kwa nini nimesema Roho Mtakatifu? Siku ya kwanza wakati tunafungua mahali hapa nilikuwa naongelea kuhusu msingi ulio imara. Haleluya. Foundation. Kwa hiyo tunapojua Mungu, tunapomjua Roho Mtakatifu, tunatengeneza msingi usioweza kutikiswa na mwanadamu aina yoyote kwenye maisha yako. Ndiposa Mungu sasa akaendelea kunielekeza niendelee kumfundisha yeye kwa undani zaidi, ili msingi wako uwe msingi ulio imara. Sikiliza, watu bado wanapapasa papasa. Hatuhitaji watu wanaopapasa papasa, tunahitaji watu wanayemjua Mungu kwa dhati, watu ambao hawatayumba yumba. Sikiliza, msingi uliojengwa kwenye mchanga, maji yalipokuja ulichukuliwa. Unahitaji upate msingi ulio imara. Sasa huyo Roho Mtakatifu, utendaji wake, sifa za utendaji wake zikoje? Kwanza ana sifa ya uungu na ana nafsi ya uungu. Haleluya. Biblia inatuthibitishia mambo haya. Sema Biblia inatuthibitishia mambo haya. Kwanza, Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji. Sema uumbaji. Rudia tena, sema uumbaji. Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hebu naomba tuangalie Mwanzo 1 na ule mstari wa pili. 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 Mwanzo 1 na ule mstari wa pili.
Biblia inasema,
Ndiyo.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya
Anasema na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Aha. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasema nchi ilikuwa ukiwa tena nini? Ukiwa tena nini? Utupu. Na Roho wa Mungu alikuwepo. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu alihusika katika uumbaji. Huo ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Kumbe alikuwa muumbaji. Alikuwa muumbaji. Haleluya. Hiyo ilikuwa kazi yake ya kwanza au sifa ya kwanza. Kwanza alikuwa na sifa ya uungu, alafu alikuwa ni nafsi ya uungu. Lakini alihusika katika kutenda kazi. Alikuwepo kwenye uso wa nchi. Alikuwepo ametuama kwenye uso wa maji. Haleluya. Lakini tunaona Roho Mtakatifu alikemea na kuhukumu dunia.
Roho Mtakatifu alikemea na kuhukumu nini? Dunia. Alikemea nini? Na alihukumu nini? Tunaona kabisa Roho Mtakatifu, amen, kwenye kile kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wa 3 alikemea dhambi. Wana wa Mungu walikuwa wakiwatamani wana wa wanadamu. Haleluya. Waliwapenda wana wa wanadamu. Haleluya. Na Mungu alichukizwa na lile tukio. Kwa hiyo Mungu alikemea na akahukumu dunia. Mwanzo 6 mstari wa 3.
Biblia inasema, Bwana akasema,
Ndiyo. Bwana akasema,
roho yangu
roho yangu
haitashindana na mwanadamu milele,
haitashindana na mwanadamu, kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sikiliza, akasema roho yake Mungu haitashindana na mwanadamu. Roho Mtakatifu hatashindana na wewe, hatashindana na mimi. Kwa nini? Anajua namna alivyoniumba na namna nilivyobadilika. Kwa hiyo akakemea, alafu akahukumu. Alipokemea, kukemea manake kukaripia kitu fulani. Haleluya. Lakini hukumu maana yake ni kutengwa kutoka kwenye kile kitu. Watu wakahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuatilia hiyo Mwanzo 6 tunaona kwamba mtu mmoja anaitwa Nuhu, ndipo akatukuka, akapewa kibali mbele za nani? Za Mungu. Lakini kwa nini? Kwa sababu wanadamu walimwacha Mungu, na ile hali Roho Mtakatifu ilimuhuzunisha sana. Ilimuhuzunisha sana. Haleluya. Watu wanapomwacha Mungu wanaenda kwenye miungu mingine. Watu wanapomwacha Mungu wanaacha kujitunza. Watu wanapomwacha Mungu wanafanya vilivyo tofauti na nani? Na Mungu. Mungu anasema Roho Mtakatifu alihusika katika kukemea na kuhukumu hiyo hali. Akahuzunika. Akaona mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Mawazo ya mwanadamu ni kinyume cha mawazo ya Mungu siku zote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akahuzunika, alihusika kwenye kukemea na kuhukumu. Nasema kukemea ni kukaripia kosa fulani, lakini kuhukumu ni kuwatenga wanadamu. Haleluya. Aliamua sasa kumwambia Nuhu awatenge wanadamu kupitia safina. Na leo hii tunatengwa kupitia wokovu. Haleluya. Haleluya. Leo tunatengwa kupitia nini? Wokovu, kwa sababu Mungu anajua mawazo yetu siku zote yako kinyume na Mungu. Yako kinyume na nani? Na Mungu. Lakini sababu nyingine ya tatu, Roho Mtakatifu ndiye anayetufanikisha habari ya dhambi, haki na hukumu. Haleluya. Anayetuhakikishia, Roho Mtakatifu anayetuhakikishia kuhusu hii ni dhambi, hii ni haki na hii ni hukumu. Narudia tena, Roho Mtakatifu ndiye anayetuhakikisha au anatuhakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, mtu ambaye hana Mungu, awezi akajua namna ya kutembea. Yeye dhambi anaona ni sawa, sawa anaona ni dhambi. Haleluya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakujulisha, mwanangu, hii ni dhambi. Mwanangu, hii ni haki. Mwanangu, hii ukiifanya unahukumiwa. Kuna watu dhamira zao zimekufa kabisa, ni kwa sababu Wamembeza, wamemhuzunisha. Roho Mtakatifu ameacha kufanya makao na wao. Roho Mtakatifu hasemi nao tena. Roho Mtakatifu amewaacha mbali. Ni kwa sababu hatambui nachokifanya ni dhambi, nachokifanya ni haki, nachokifanya ni hukumu. Hali hiyo inaanza kumtokea kwamba kila anachokifanya kwake anaona ni sahihi. Sijui kama nasema na watu. Haleluya. Haya maneno ya kuguse, haya maneno yaniguse, ili tuweze kujua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye nani? Ndiye Mungu. Anatuambia kwamba anatuhakikishia. Yeye ndiye anayetuhakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Dhambi, haki na nini? Na hukumu. Hebu naomba tuangalie Yohana 16 na ule mstari wa 8 unasemaje?
Neno la Bwana linasema, naye akisha kuja huyo kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Yaani yeye akishakujilia kwako, akiwa kwenye maisha yako, ukiwa unauhalisia, atakujulisha kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini huyo Roho Mtakatifu ndiye anayeleta watu kwa Kristo. Sema kwa Kristo. Rudia tena, Roho Mtakatifu ndiyo anayeleta watu kwa Kristo. Kwa Kristo. Kwa Kristo. Usiseme mimi tu eti nimependa penda tu mambo ya Yesu. Haleluya. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu amesema na wewe. Anawaleta watu kwa nani? Ndipo wanazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Ndipo wanazaliwa mara ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ndiye anayewaleta watu kwa Kristo.
Amen.
Haukujileta wewe mwenyewe. Haukuja kwa Kristo kwa shauku yako. Na hatuji kwa Kristo kwa namna ambavyo tunaona namna ya kawaida. Tunakuja kwa Kristo ni kwa sababu Roho Mtakatifu anataka afanye makao na wewe. Ndiyo kazi yake kutuleta kwa Kristo.
Amen.
Hebu tuangalie Ufunuo 17 na Ufunuo 22 na ule mstari wa 17 unasemaje? Ufunuo 22 na ule mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, na Roho na bibi harusi wasema, njoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima.
Kwa hiyo kiu inatoka kwake mwenyewe. Haleluya. Anayesema njoo si mwanadamu. Huyo mwanadamu anayekufuata anashuhudiwa, au Roho Mtakatifu anamshuhudia kwamba huyo mtu majira na wakati wake umefika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo anayeleta watu kwa Kristo. Unaweza ukasema labda shida zako au mitazamo yako. Asubuhi ya leo nataka ujenge msingi huo. Jengeka kwenye ufahamu wako kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyokutafuta uje kwa Kristo. Uje kwa nani? Kwa Kristo. Lakini sababu ya tano, Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu mara ya pili na kumfanya mtu huyo awe kiumbe kipya. Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu mara ya pili na kumfanya huyo mtu awe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu mara ya pili na kumfanya mtu huyo awe kiumbe kipya. Yohana 3 mstari wa 5. Yohana 3 na ule mstari wa 5.
Yesu akajibu, amini, amini nakwambia,
Ehe. Yesu akajibu akasema, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Haleluya. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi akaingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Huyo Roho asipokushuhudia chochote, ufalme wa Mungu kwako utakuwa ni tatizo. Hebu tuangalie tena Tito 3 mstari wa 5. Tito 3 mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, si kwa sababu ya matendo ya haki
Ndiyo. Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda mimi na wewe,
tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake,
bali kwa neema yake,
kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili
kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa mara ya pili
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Anayekufanya upya na kuzaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, katika siri ambayo imefichika, katika siri ambayo imefanya nini? Imefichika, ni kanisa kutokujua umuhimu na kazi na uungu na nafsi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anakutana na watu katika mahali tofauti tofauti. Mwingine alipokuwa mgonjwa, mwingine alipokuwa halali usingizi, mwingine alikuwa na afya, mipango haikwenda vizuri, mwingine zilikuwa tu shida zinaibuka kwake. Mwache tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shida tu, akajifikiria kwamba ni shida. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anasema njoo. Kuna mahali ambako Roho Mtakatifu anakuhitaji. Pasipo huyo Roho Mtakatifu hakuna chochote kilichofanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyo Roho Mtakatifu anakaa wapi? Umeshawahi kujiuliza Roho Mtakatifu anakaa wapi? Kwa muamini. Roho Mtakatifu kwako anakaa wapi? Halo? Halo? Roho Mtakatifu kwako anakaa wapi? Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 3 na ule mstari wa 16. Roho Mtakatifu kwako anakaa wapi? Roho Mtakatifu ndiyo
Neno la Bwana linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu
anakaa ndani yenu?
anakaa ndani yenu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anakaa ndani ya nani? Ya muamini.
Amen.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wakorintho wa kwanza, twende Wakorintho wa kwanza 6 na ule mstari wa 19.
Au hamjui ya kuwa
Hawa hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
huu mwili sio mwili wa kuchezewa kidunia. Huu mwili ni mwili ambao hekalu la Roho Tena sema mtakatifu.
Mtakatifu.
Ni kitu ambacho hakina mawaa, ni kitu ambacho hakina madoa madoa.
Amen.
Anasema, je, hamjui ya kuwa huu mwili niliyokuwa nao ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ehe.
Mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndiyo. Ehe.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sikiliza, huu mwili umenunuliwa kwa thamani, kwa kitu chenye gharama ya juu. Huu mwili sio wa kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni mwili wenye thamani, umenunuliwa kwa thamani ya juu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka target kwenye mwili wa mwanadamu cha thamani, kitu ambacho machoni pa mtu wa kawaida unaweza kuona ni kawaida, lakini kitu chenye thamani ni kitu chenye gharama. Haleluya. Kitu ambacho kimegharimiwa. Tuitunze sana miili yetu. Nasema tuitunze sana miili yetu. Haleluya. Hii miili imenunuliwa na Roho Mtakatifu. Ni vitu vya thamani, ni vitu vinahitaji umakini, ni vitu ukivimakinisha Roho Mtakatifu atakaa kwako.
Amen. Amen.
Hebu tuone tena Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 na ule mstari wa 11.
Lakini ikiwa roho yake yeye
Anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ati anakaa ndani yetu, yeye
aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo
aliyemfufua Kristo Yesu
Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake, naye akaa ndani yenu.
katika wafu. Sikiliza, kazi yetu sio kuwahukumu watu, kazi yetu kuwaelekeza watu kwa Kristo, ya kwamba huu mwili ukiuweka vizuri kwa Kristo, huu mwili umeshaweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Usianze kusema watu, waambie watu hamu ulizokuwa nazo, jibu lipo katika kumwamini Kristo. Sijui kama watu wanaelewa asubuhi ya leo. Namna ulivyo inaonekana kuna vitu hutaki kuacha. Hebu endelea kujiambatanisha na huyo Kristo, kwa sababu yeye anasema mwili ulio katika hali ya mauti atauisha, maana yake atautengeneza tena huo mwili. Haleluya! Sikiliza, hata unapoamua kumhubiri Kristo barabarani, usisimame kwa ajili ya kufanya watu wamkimbie Kristo. Wafanye watu ya kwamba Kristo ndiyo jibu la maisha yao, Kristo ndiyo jibu la matatizo yao. Usihubiri tabia ya mtu. Haleluya, haleluya. Hebu njoo kaka mara moja, njoo mara moja. Sasa ndivyo tunavyofanya. Haleluya. Huyu kaka anataka aje kwa Yesu, au Roho amenishuhudia aje kwa nani? Kwa Yesu. Lakini huyu kaka ni jambazi. Nimempa sifa nzuri kidogo. Haleluya. Ni jambazi. Au huyo kaka, napindua tena, nampa sifa nyingine, ni mzinzi. Nikija hapa sema, wewe njoo kwa Yesu. Uzinzi huu unaokufanya fanya unaenda kwenye uzinzi, utakuja kufa wewe. Sikiliza, injili ni habari njema. Haleluya. Injili sio habari ya kumchukiza mtu. Asante sana mheshimiwa. Injili ni habari njema. Inawezekana mwili wake unamsukuma afanye vile vitendo, alafu wewe unampiga kwa kutumia Yaani unajifanya unamhubiri Yesu, kumbe unampiga. Sikiliza, habari njema inaleta amani. Haleluya. Habari njema inaleta furaha. Inawezekana kweli kuna mwesharati, inawezekana kuna mzinzi, inawezekana kuna mwizi, inawezekana kuna jambazi. Mwambie asili ya hii tatizo lako. Hili sio tatizo la kiungu, liko tatizo ndani ya mwili wako. Haleluya.
Amen.
Mwambie njoo kwa Yesu.
Amen.
Yesu ni jibu la namna ulivyo. Lakini mtu mwingine ukimwambia juu ya tatizo lake moja kwa moja umemfukuza, kwa sababu kupitia uzinzi ndio anaishi, kupitia uasherati ndio maisha yake. Kwa hiyo gonga mihuri kumpa habari njema. Madhara ya hichi unachokifanya ni 1, 2, 3, lakini Yesu bila maswali yoyote, Yesu atakupa jibu.
Amen.
Tunahubiri injili ya kuwafukuza watu kwenye njia. Tuhubiri injili yenye kuonesha upendo wa Mungu aliyo hai. Tuhubiri injili itakayomfanya mtu ashawishike. Mtu anaacha kumtembelea kwa sababu ni mzinzi, anaacha kumtembelea kwa sababu ni mchawi, anaacha. Yani tunatoka kwenye njia zinazostahili. Haleluya. Wafate, wape maneno ya faraja. Waambie neno la Mungu linasema 1, 2, 3, 4. Haleluya. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Zakayo. Huyo Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa ni mtu mwenye hadhi ya juu sana, alikuwa mtu mwenye kutukuka sana, alikuwa mtu mwenye kudhulumu watu pia. Lakini aliposikia habari za Yesu, alisikia habari za nani? Za Yesu. Akatamani apande kwenye mti, akatamani amuone Yesu. Yesu akamwambia Zakayo, Zakayo mwanangu, leo mguu huu ni mguu wako, nakuja kwako. Haleluya.
Amen.
Watu akasema, hey, huyu ni Yesu gani? Mbona anakaa pamoja na yule jamaa dhalimu? Mbona anashirikiana na yule? Kwani kama ni Yesu ni Mungu, hajui matendo ya yule mtu? Habari njema ni habari ya kumweka huru mtu, sio habari ya kutenga watu. Haleluya. Mwambie hivi, nikikupa hela ya kufanya biashara hii na hii, utaiweza? Mfuate kwa upole. Haleluya. Mshauri kwa upole, kwa sababu kwa namna ya kawaida tu, yani siwezi nikaanza kuuruka na wanawake, kuuruka na wizi na ujambazi. Kuna kitu kimeingia ndani ya huyo mwanadamu. Haleluya. Huyo Yesu anasema wale waliofanyika katika hali ya mauti, akauisha mwili ulio katika hali ya mauti ukawa katika hali ya nguvu za Mungu. Haleluya. Huo huo mwili wa mwanadamu leo unayeongea naye, wenye kutamani mambo ya uovu, Bwana anasema ya kwamba atauisha, atauleta karibu pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Na kuna maisha mengine mapya yataanza kubadilika. Nasema kuna maisha mapya yataanza kubadilika kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Nyakati hizo nilikuwa nikipenda pombe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napenda kuvuta sigara. Bangi nilishawahi kuvuta kama mara 2 au mara 3. Haleluya. Lakini ni mwanadamu gani angeweza kunizuia mimi kuacha kunywa pombe? Hakuna. Haleluya. Ni mwanaume gani angetokea mwenye nguvu kunistopisha mimi nisiende kwenye vibanda vya pombe, nisiende kwenye mambo ya ovyo ovyo? Nilikuwa mpiganaji. Haleluya. Ukinichokoza naweza nikaja kwako kimwili kabisa, kwa sababu msuli wa kupigana ninao, Mungu amenibariki. Kwa hiyo naweza nikakufanya chochote. Kama siwezi kupiga ngumi, nilikuwa natumia hata meno na kufuata, tumezubana kupa kati, nikikimbia najua nimekushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwahubirie watu habari njema yenye kufanya ufalme wa mbinguni uzikwe. Amini, ufalme wa mbinguni uinuliwe, ufalme wa kule kwa yule muovu uharibiwe kabisa.
Amen.
Ati mtoto wako alikuwa mzuri, anaenda shule, anarudi, alafu tena anaanza kubadilika. Amekuwa sasa akiingia kwenye daladala anawaibia watu wakubwa, na anapiga ndoli si kawaida.
Haleluya. Inamnufaisha ile kazi yake anayofanya. Anahitaji Roho Mtakatifu. Inahitaji neema ipitayo neema zote katika hii dunia ili aweze kubadilishwa.
Amen.
Sio kwa namna ya kibinadamu. Kwa kifupi, hatuwasemi watu kwa kuwapiga kwenye shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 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 Hata ukimkuta kwenye praise and worshiping, kusifu na kuabudu, anaanza kuleta shida, anza kukaa naye, mfundishe neno la Mungu. Mpe upendo wa kumsogeza, mwambie 1 jumlisha 1 ni 2, lakini naona wewe umebakia 1 jumlisha 1 ni 1. Hiyo ni asili ya wanandoa. Toka huko twende kwenye asili ya kawaida. Msogeze. Msogeze. Haleluya. Pengine kuna mahali wanachekelea uovu, kuna mahali wanatukuza uovu, atakimbia, ataharibikiwa zaidi. Mwambie Mungu anataka 1, 2, 3, 4, 5. Akishasikia sasa sheria ya Mungu, akishasikia haki ya Mungu itendayo kazi, ndiyo sasa neema ya Mungu itaanza kumtembelea. Haleluya. Hebu tuangalie Yohana 14 mstari ule wa 16 mpaka 17. Bado niko kwenye kipengele kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwamini. Hakai nje ya mwamini, anakaa ndani yako. Anahitaji usafi, anahitaji neema ya kujitunza. Haleluya.
Nami nitamuomba Baba,
Anasema Yesu sasa anasema, nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli,
Ndiyo huyo Roho wa kweli ambaye
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ulimwengu hauwezi ukampokea,
kwa kuwa haumuoni
kwa kuwa huo ulimwengu una macho ya kutazama kwa wazi hivi,
wala haumtambui,
wala haumtambui huyo Roho Mtakatifu.
bali ninyi mnamtambua.
Bali mimi na wewe naye kufundisha njia za kumtambua kwamba yupo na anatenda kazi na ndiyo mmiliki wa kila kitu na ndiye muumbaji na mtawala, sio nguvu ya namna fulani. Haleluya.
Amen. Maana anakaa kwenu,
Anakaa kwetu,
naye atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yenu. Naye atakuwa ndani ya nani? Ndani yenu. Labda nikuulize, Roho Mtakatifu anakaa wapi? Roho Mtakatifu, kaka pale amesema hapa. Mwingine, Roho Mtakatifu anakaa wapi? Utajuaje kama mtu ana nguvu za Roho Mtakatifu anakaa wapi? Karibu. Anakaa wapi?
Roho Mtakatifu anakaa rohoni, ndani ya roho yangu.
Aha, mwingine? Mwingine
Anakaa ndani ya mioyo yetu.
anakaa ndani ya mioyo yetu. Aha. Mwingine? Yaani ukiona mtu mwingine ananyosha maki mnapingana wenyewe kwa wenyewe. Karibu. Anakaa ndani ya miili yetu. Hivyo roho tunaizungumzia ni hii au ni roho gani?
Namzungumzia Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Hebu simama pale ulipo. Simama tu. Simama pale ulipo. Umeshasimama. Umeshasimama. Chukua mikono yako weka hapa. Weka hapa. Fumba macho yako. Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Rudia tena, sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nakuhitaji leo.
Nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakuhitaji leo. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tulia tu. Roho Mtakatifu, asante. Asante. Asante kwa ajili ya dada yule, asante kwa ajili ya mama yule. Ninaomba weka ishara pale aliposhika. Weka ishara pale aliposhika. Ndio.
Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Shiba babo lio hi he ha hamre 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 hamre. Fumbueni macho, hebu muangalieni yule dada. Fumbua tu macho. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Umemwona yule dada? Nani amemwona? Fumba tena macho. Baba, nakushukuru. Ni shauku yangu leo kila mtu ajue mahali ambako Roho Mtakatifu na nguvu zake zinatenda kazi. Maana neema hii iko juu ya watu hawa sasa. Sante. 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 Asante. Sante. Ndio. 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 Risco. Hobre satapa. Hima usaki. Riko. Sante yai. Hey! Ah! I! U! Hamaha. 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 Ndio. Riso. Reboshai. Riko. Hamai. Risco. Ah! I! Ah! Ilkoskai. Remosa. Remosa. Ndio. Sante. Sante Roho Mtakatifu. Sante kwa wema wako. Sante kwa wema wako. Sante kwa uwezesho wako. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante. Rimoshebe, Reboi, Hame, Sio, Rikro, Iso, Remosakata, Ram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 a. Risco, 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 Resepa, Rincrosopont, Riski Yada Boko Price. Amen. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Nani mtu aliyopata saini yoyote kwenye tumbo lake pale aliposhika? Nani? Nani? Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Maana huu ni udhihirisho kwamba tunamhitaji nani? Tunamhitaji nani ndugu zangu? Tunamhitaji nani? Maana yake bado hajajidhihirisha vizuri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya nani? Ya muamini. Anakaa ndani ya nani? Ya muamini. Tuketi. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie tena Bwana Yesu. Hebu naomba mtu mmoja, wale ambao walikuwa wanajisikia hali fulani, njoo tu tushuhudie. Tushuhudie kwa maneno machache. Karibu, mpe mic. Njoo, njoo tu hapo mbele. Kuna nguvu ya Mungu si ya kawaida. Sijui nyinyi mna, kuna nguvu imeachiliwa, kuna nguvu inatenda kazi. Ndiyo. Kuna nguvu, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiyo, mpe tu maiki atuambie alikuwa anajisikiaje. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipoanza kuomba baba,
Ndiyo.
nimesikia kama nguvu imenivaa kuanzia tumboni mpaka mwili wote ukawa umeishiwa na nguvu, nikaanza kunena kwa lugha.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Hebu sasa mpe maiki yule, nataka nikuongezee. Kila mmoja mwenye nacho atapewa eti. Nyosha tu mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, naomba mtembelee tena. Ndio. Mtembelee, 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 mtembelee. Tembea kwa jina la Yesu Kristo. More, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace, more grace. Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kila kifungo kikatika katika jina la Yesu. Yamashibla.
Rema, Dobles. Yes. Pokea. Pokea sasa. Pokea. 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 Amen. Hebu tumsikie tena na mtu wa pili alikuwa anajisikiaje? Ndugu zangu, nguvu ya Mungu ipo inatenda kazi. Nguvu ya Mungu, mmoja anaweza kumsaidia make nguvu imemkamata miguu, nguvu imekamata tumbo, nguvu imekamata kila kitu. Haleluya. Mumsaidie arudi kule apite hivi kwa huku pembeni huku. Ehe. Hebu jitahidi uje utuambie umejisikiaje. Malaika kunyanyue wakulete. Umejisikiaje?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kipindi mchungaji unaomba, nimesikia mwili unasisimka, nikanasikia sauti ndani ya moyo inaniambia usijizuie, nena.
Ndio. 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 Ndio.
Nasikia tumbo linatetemeka, mwili wote hauna nguvu. Jinsi ndio unavyojisikia,
Amen.
mwili wangu hauna nguvu.
Aha, basi mama akushike tena kwenye tumbo. Mpokee maiki. Baba. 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 Baba! Nguvu ya kuomba masaa mengi sasa, chukua hiyo. Chukua hiyo nguvu. Ndio. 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 Katika jina la Yesu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi ya hali ya juu kwa Roho Mtakatifu. Makofi haya hayatoshi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Haleluya. Haleluya. Sema shauku. Rudia tena, sema shauku. Rudia mara ya tatu, sema shauku. Kwa hiyo tunahitaji shauku ya Mungu. Haleluya. Nasema msingi ambao unajengwa mahali hapa sio msingi wa kinamna ya kibinadamu. Haleluya. Ni msingi ambao kama utasikia mafundisho vizuri na kufuatilia na kufuatilia, Mungu atadhihirika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, karibu kwangu leo. Karibu kwangu leo. Maana umesema wanadamu unawatafuta wewe, unawaokoa wewe. Ninaomba leo, ninaomba leo, kiu yako Roho Mtakatifu iwe ndani yangu, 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 kwa jina la Yesu. Tutaenda kuomba. Haleluya. Tutaenda kufanyaje?